Hongera kwa endorsement ambazo tunaendelea kuziona, unaendelea kuzipata ukiwa kama CEO wa Konde Gang.
Asante sana.
Okay. Tumeona wananchi, I mean wachezaji wa Yanga wamekutaja moja kati ya watu ambao wanawahitaji kwenye siku ya wananchi pale Taifa. Ukiwa moja kati ya wasanii ambao umehitajika na wachezaji wamekuhitaji, ulijisikiaje mara ya kwanza?
Well, cool kwa sababu mi ni mwananchi unajua. Na hiyo shughuli ni ya wananchi, so it's cool.
Okay. Wewe tuliwahi kukuona ukiwa ni moja kati ya mashabiki, I mean, wa Ndanda na ulichangia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye kikosi cha Ndanda. Ukiwa moja kati ya washikaji ambao unafahamika na ni mshabiki wa Ndanda pia, kwenda kufanya, I mean, show kwenye timu ya Yanga na wakati mashabiki wa Ndanda pia ni moja kati ya mashabiki zako, huoni kama unagawa pia mashabiki kwa namna kama hiyo? Na kipindi ambavyo unapokea hiyo deal ulikuwa unajifikiriaje kuweza kuwaweka sawa pia mashabiki wa Ndanda?
No, sasa hii ni michezo. Michezo is no hard feeling. Yaani kwamba mtu akishabikia timu nyingine you don't need to hamna hard feeling. Na everybody knows kwamba hii ni michezo. At the end of the day kia, ni furaha, ni faraja kwa wote. Michezo sio vita, bro. So unaruhusiwa kushabikia timu yoyote. So yeah, nashabikia Ndanda, nashabikia Yanga pia, nashabikia Chelsea. Umeona bwana. Kwa siku unaweza ukacheza Chelsea na Yanga, usishangae. Of course, so unaweza kushabikia timu zote. Of course, na lakini Ndanda is my hometown team. Yeah, na kwa bahati mbaya mwaka huu kidogo tumeshuka daraja, lakini naamini mwakani tutapanda tena inshallah.
Na kwenye hilo deal labda kuna chochote kitu ambacho unalipwa ama ni ile kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga umeamua kwenda kutoa shukrani zako kwa mashabiki na vitu kama hivyo?
Sasa ni mambo ya kazi sasa. Wewe umeona unachimba ndani.
Okay, naomba niambie kuhusiana na of course ushindani umekuwa ni mkubwa sana kati ya hizi timu mbili, na ni wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanapoteza kundi la mashabiki kulingana na wao kudhihirisha timu zao. Wakati unapewa taarifa ama wakati ambao una join kwenye kuitengeneza nyimbo ya Yanga na kwa ajili ya Harmonize Special for Yanga, hukuwaza ama hukupata hofu ya kupoteza kundi la mashabiki ambao ni sehemu ya mchango mkubwa wa maendeleo ya muziki wa Harmonize?
Hapana, kwa sababu mimi naamini
Taratibu, taratibu.
hapana, kwa sababu mimi naamini michezo ni urafiki, michezo ni undugu, michezo sio vita.
Okay.
Yeah, so michezo sio vita, bro. Michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Siwezi kuamini eti shabiki wa timu nyingine, eti shabiki wa Simba anaweza akanichukia mimi kwa sababu eti nashabikia Yanga. Hapana. Michezo ni urafiki, ni kama muziki, bro. Unaweza kusikiza wimbo wa mtu yoyote yule.
Yeah.
Of course.
Na kwenye caption yako ile ambayo umepost juzi, kipindi ambapo ulipokuwa na yule mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya usajili wa wachezaji, nafikiri ndio ile siku ambayo wewe ulienda kupokea lile deal la kuhusiana na kwenda kuperform. Kuna caption uliandika, nafikiri kuna kijineno fulani hivi uliandika pale mwisho kabisa, wasiotupenda nafikiri kama wachume tembele. Uone kama hayo ni baadhi ya vitu, I mean, maneno fulani hivi ambayo yanaweza kawa watu wengine labda ni mashabiki ambao pia hawamkubali Harmonize, lakini pia wapo Yanga na vitu kama hivyo, ikawa inaonyesha inaendeleza chuki na vitu kama hivyo.
Neno nimeandika wapi? Sio kweli. Hilo neno lako wewe. Hilo sio kweli.
No, hapana, ni ukweli kabisa.
Interview tunabishana baba, sio kweli.
Hatubishani.
Harmonize, na swali moja.
Ndio baba.
Nitaka nifahamu kitu kimoja tu kwa upande wako. Tumeona posti, uroi posti ukiwa na familia yako, na hisi sijui umehama mkoa, ulikuwa na familia yako juzi juzi umeposti, ulikuwa na familia yako kule. Sasa nitamani nifahamu kitu kimoja. Wakati uko na familia yako kule, wazo la wewe kwenda kuchukua hiki ambacho umekichukua kwenda kuperform kwa ajili ya Yanga lilitoka kule ama ulikuwa nalo before? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa sababu ya show ya msanii mwingine ambaye aliifanya ilikuboost na kukulazimisha kwenda kuchukua lile deal. Kwa upande wako likoje?
Ngoja labda nikwambie kitu kimoja. Okay, mi ni mwananchi kama nilivyokuambia, ama Yanga big fan, napenda Yanga, napenda Ndanda, napenda timu zingine pia. Lakini when it's come to music ni business, ni biashara. Hamna mfanyabiashara ambaye anaweza kwenda dukani yani hamna muuza magari anaweza akahamisha yadi akakuletea bwana nunua magari, hapana, hapana. So nashukuru sana uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu wao ndio wanaweza kupush kwamba waliona kabisa kwamba okay, katika siku yetu tukiwa na Harmonize tutafurahi sana. Kama umefuatilia, kumekuwa na video tofauti tofauti za wachezaji wakiwa wanasema Harmonize tunamhitaji, lakini pia kulikuwa na mashabiki katika comments za mitandao ya kijamii kwamba tunamhitaji. Sasa labda wao Sio mimi au sio viongozi wa Yanga. Kwa wao ndio waleta demand, lakini pia viongozi wakaona kabisa ina make sense, lakini walivyo ni approach mimi nikaona sio kitu kibaya kwa sababu licha tu shabiki, lakini this is business. So nikaona kabisa kwamba ni wakati wangu sasa kwenda kufanya show. So hizo nyingine ni mentality bro, usiziweke sana vichwani kwa sababu at the end of the day this is business. Yani mimi siwezi nikaenda tu sehemu nikafanya kitu kwa sababu mtu fulani kafanya. No. Taenda kufanya, I'll try my best. Sifanyi kucompete na mtu yote. I'm trying my level best kwa kufanya kazi katika kiwango changu ambacho nahisi kwamba I can do it.
Harmonize, waambie mashabiki ambao wanakupenda lakini wanashabikia Simba, wanashabikia Azam na Ndanda FC pia. Unawaambiaje?
Kikubwa ninachoweza kuambia, michezo sio uadui. Michezo sio ugomvi. At the end of the day michezo ni furaha. Na mtu yote ana uhuru wa kushabikia timu yoyote, mtu yote ana uhuru wa kumshabikia mtu yote anampenda. Mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni letu ni moja, na lengo letu ni kuona michezo inaenda juu, Tanzania nzima inapanda. Kwa hiyo ukisikia makelele yuko hivi ni hamasa. At the end of the day kuna kaka zetu wadogo zetu wako mitaani. The way sisi tunavyo hype michezo inapopata thamani, hata wale ambao wadogo zetu wako mitaani ndoto za kucheza mpira, basi nao na kesho wanasajiliwa huku, wasajiliwa huku. Tunakuwa na sisi wenyewe watoto wa kimaskini, kila mtu anapata riziki. Mwisho wa siku kesho tunakuwa na kina Samatta 4 5 6 7 8. That's the reason. So no hard feelings. Hii ni michezo, tushangilie timu ambazo tunazipenda.
Tuibie siri kidogo, utashuka vipi pale?
Tunapenda. Mkataba wa kutangaza bidhaa. So ni kampuni ya kwanza na itabaki kuwa hivyo. So manufaa ni mengi sana. Yeah, lakini pia la mwisho kabisa ni ile faraja ya dhati ambayo tunawapelekea watu, mimi pamoja na Sayona Twist, kwa sababu okay, nilikuwa naenda mikoani nafanya shows zangu nilikuwa na charge watu, inategemea, lakini sidhani na siamini kwamba kila shabiki yangu, shabiki ambaye anamsupport Harmonize ana uwezo wa kulipa kila siku 10,000 na kuja kwenye show. So na mimi ninapoenda kwenye show zangu watu watakuja uwanjani watajaa sawa, of course, lakini kuna wengine mashabiki zangu wengine ambao wanampenda Harmonize ila wanakuwa wanakosa hiyo chance kutokana na hela. So kuna manufaa mengine au faida nyingine naipata kutoka Sayona kwamba kuzifanya zile concert kwamba ni bure, nakutana na mashabiki zangu wengine ambao ni loyal fan, hawawezi kulipa kiingilio la kuja kutazama show zangu. So faida ni nyingi sana sana sana.
Yes, labda kuongezea hapo kwa upande wa management. Kwa upande wa management ni kwamba kuingia mkataba na Sayona na kufanya kazi na Sayona ikiwa kama first deal yetu ya kikazi kwa Harmonize imetupa a lot of exposure. Tumepata exposure kubwa, lakini vile vile tulipata experience kufanya kazi na corporates kama management, lakini vile vile kuweza kujifunza baadhi ya vitu ambavyo relationship kati ya makampuni na msanii na management, vingine ambavyo labda havikwenda sawa tunaweza kuvirekebisha kwa the next deal, au vingine hatukunegotiate vizuri, tuna negotiate vipi next deal. Kwa hiyo ilitupa a lot of experience na we are very glad to have Sayona in our team. Asanteni sana Sayona family.
Ni asante, lakini pia samahani kama nakuchosha. Ni Sayona imekupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya tour zako na kufanya mambo mengine. Umetuambia kwamba tusijiulize sana utashuka vipi pale ambapo itakuwa imetimia tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 uwanja wa mkubwa mkubwa ule ambao tunafahamu Tanzania. Ningetamani kufahamu kama Sayona imefanikiwa kutupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya show zako, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza. Mimi hili ni swali lakini pia ni ushauri. Wakati tunaenda kwenye hilo jambo lingine ambalo linakuja, tunajua kwamba Sayona watakuwa ni sehemu ya watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Wapi hapo?
Kwa Mkapa.
Ah, okay.
Sijaimaliza. Nimeuliza kwamba ndio watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Hapa Yanga wanapeleka.
Okay, sawa.
Wananchi.
Okay, kwa wananchi. Iwapo kama wao ndio ambao watakupeleka na ulishakuonesha kwamba una uwezo wa kupeleka baadhi ya watu sehemu nyingine na mikoa mingine, tukafanikiwa pia kufanya kazi zetu. Vipi, unaonaje pia ukipeleka watu wengine kupitia Sayona pale, kwa sababu pale lazima utakuwa na kiingilio. Na miongoni mwa watu ambao ningetamani kuona akiwepo ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi zingine kwenye industry zingine kama industry ya Bongo Movie. Ningetamani sana kuona wale mashabiki wote wa Yanga unakuwa nao pia kupitia Sayona, ikiwemo Wema Sepetu na watu wengine pia ambao ni mashabiki wa Yanga. Hili umeliweka vipi kwa wale ambao ni mashabiki na hawana uwezo wa kutoa kiingilio chochote cha kuingia pale, nikiwemo mimi pia Spirio?
Well, kwanza kabisa shughuli ya tarehe 30 ni shughuli ya wananchi. Yani ukizungumzia shughuli unazungumzia taifa zima. Kwa kila mtu atakuwepo pale. Alafu hata viingilio viliwekwa ni reasonable sana, kila mtu anaweza ku afford kwenda hapo. So sidhani kama kuna mwananchi ambaye ana wasiwasi na kiingilio cha kwenda pale, lakini it's a big day, ni siku ambayo wananchi wanatambulisha mastreka wapya ambao wanakuja kukata vilimilimi. So it's a big day, ni siku kuu, siku kuu huwezi kumshangia mtu kwenda pale, lakini labda nikuelekeze tu kwamba Sayona Jipoze Twist concert inaendelea, Jipoze na Twist concert inaendelea, lakini pia uliuliza kunipeleka pale. Sayona ananipeleka uwanja wa Uhuru tarehe 28 Novemba. It's my family, lazima tutakuwa nao. Naamini wataplay part kubwa sana tarehe 28 ya mwezi wa 11 Uhuru Stadium katika Harmonize Carnival ambayo inategemea kuona wasanii A-list wa Afrika, lakini pia A-list wa nyumbani pia East Africa, Tanzania na mataifa yaliyotuzunguka. So Sayona tutakuwa nao live tarehe 28 November. It's a day to remember. So mwambie mwenzio Harmonize Carnival is going to be movie. Yeah, so tutakuwa nao Sayona Twist. Lakini kwa kesho kutwa hiyo Jumamosi ni siku ya wananchi. So nimalize tu kwa kusema tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kuja. Popote tutakapokuwa na chochote cha kuwajuza basi tutakuwa tunafanya hivyo, na tunaona kabisa mchango wenu ambao mnatupatia kama Tanzania Media Industry. Hatuwezi kumshukuru moja moja, lakini so far tunaona hapa, tunaona Ayo, tunaona TVE, tunaona Rick Media, tunaona Global, tunaona MK, tunaona Harakati za Bongo, tunaona Duma TV, tunaona Dazen Selection, tunaona Samisago, tunaona 24, tunaona PTV, tunamwona kila mtu hapa, tunaona the Judge Media, we see everybody, Remote Tours, Bongo 5, and everybody. So tunaona kabisa media industry yetu inakuwa. Endelee kutusupport, tukiwa na kidogo tutakuwa tunawaita, tunajadiliana kama hivi, mnachukua habari kuwafikisha wananchi, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muwe na mchana mwema. Mimi naanza leo kufanya DSO uwanja wa Taifa, na wakaribisha pia mkiwa na muda muje kuona maandalizi ya mapinduzi ya burudani. Nawashukuru sana.
Thank you.